Zangu katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Tunapozungumzia mama wa vilinge saba au mama aliyepanda nyota saba za kiganga, tunazungumza ni yule mtaalamu ambaye anajua namna gani ya kuweza kushirikiana na hawa viumbe na namna gani anaweza kuwaita, pia ni tabia gani za hawa viumbe. Tunapozungumzia maruhani, majini wazuri, majini wabaya, ina maana ni katika kuwajua hawa viumbe na namna na tabia zao zilivyo, na namna ya kuweza kushirikiana nao, na namna ya kuweza kusaidia watu ambao watakuwa wanateswa na viumbe hawa. Kwa hiyo leo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni bingwa wa tiba za asili. Leo nataka niwape elimu kuhusu majini. Majini muweze kutambua kwamba kuna watu, kuna binadamu wameolewa na majini pasipo kujua. Yaani kuna wanawake wameolewa na majini pasipo kujua, au kuna wanawake wanaishi na majini kama waume zao pasipo kujua. Lakini pia kuna wanaume wameoa majini pasipo wao wenyewe pia kujua kama wameoa majini, kwa sababu uweze kutambua kwamba jini au mwanajini anapompenda mwanadamu, anapompenda binadamu, yani ikatokea jini akakupenda wewe binadamu, basi moja kwa moja anaweza akaishi na wewe pasipo wewe kujua kwamba jini yule mume unaoishi naye kwamba ni jini. Lakini sasa leo nataka niweze kukupa elimu. Leo nataka nikupe elimu. Elimu ambayo nataka nikupe, huenda hapo nyumbani kwako unaishi na jini, wewe hujui. Huenda umeoa jini, wewe hujui. Umekutana na mwanamke mzuri, umekutana naye, umezungumza naye, mkaelewana, au ulikutana na mwanamke mzuri, akakuonyesha upendo, akakuonyesha ukarimu, akakusaidia sana mwanamke huyo, lakini mwanamke huyo ukaishi naye kimahusiano au ukaishi naye kindoa, lakini hujui kwamba mwanamke huyo ni jini. Na aina ya majini hawa tunasema ni majini ambao ni wazuri, lakini wanajini hawa hupenda sana kuishi na binadamu na wao hupendelea kujigeuza kuwa binadamu. Kwa hiyo moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, majini hao wanakuwa wanajibadilisha katika umbile lao, wanavaa umbile na binadamu, kwa sababu wao pia wanatamani kuwa kama binadamu. Kwa hiyo aina ya majini hawa, wapenzi watazamaji, katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, wanapenda sana kuwa na mahusiano na binadamu, lakini si kila binadamu anaweza kuingia naye kwenye mahusiano. Hapana. Ni watu wa namna gani majini yao huwapendelea kuingia nao kwenye mahusiano? Mara nyingi huwa hupendelea kuwa na wale wanawake wanastara. Unakuta mwanamke mstara sana, anafanya ibada sana, ni mwanamke ambaye haingiliwi ingiliwi na wanaume, maana majini muweze kutambua hawapendi uchafu. Kwa hiyo kama majini wanakuwa hawapendi uchafu, na wao pia hawapendi mwanamke anayeingiliwa ingiliwa na binadamu mara kwa mara, au pia hawapendi mwanaume anayekuwa ana mahusiano na binadamu tofauti tofauti, ila wanapenda kama ni mwanamume basi mwanaume ambaye yuko smart sana, ananukia sana, anakuwa ni mwanaume mtulivu, basi ni mwanaume anafanya ibada sana, basi mwanaume wa namna hiyo hupenda kuwa na mara nyingi majini wa kike basi humpenda sana, kwa sababu wanaamini ni mwanaume mtulivu, ni mwanaume anayefanya ibada, na pia ni mwanaume ambaye atafata utaratibu wake ambao yeye anataka. Kwa hiyo mwanajini huyo anapoingia katika mahusiano na binadamu, kwanza huwezi kumjua kwa haraka haraka, kwa sababu atakuja kwako kama binadamu, lakini atakuja kama binadamu mrembo sana, na itachukua muda mrefu sana kumjua. Wenda utakaa naye hata miaka 10, miaka 20, utazaa naye, lakini pia huwezi kujua kwamba jini yule, kwamba yule ni jini. Wewe utamuona ni binadamu wa kawaida, atakuwa ni mtu ambaye anapenda, kama ni mwanamume utakuta anafanya zile swala zote, anakwenda msikitini, anafanya ibada, lakini pia utaona ni mwanaume ambaye anakutimizia mahitaji yako yote ya muhimu. Kama umepata Utamuona mwanaume huyo ni mwanaume anahakikisha unapata mahitaji yako yote ya msingi, lakini pia utaona ana upendo sana na wewe, na vile vile utaona ni mtu ambaye anakuwa yuko karibu na wewe muda wote, lakini pia utamkuta ni msafi sana sana sana, na kumtambua kwamba huyu mtu uliye naye kwamba si mtu wa kawaida, kwamba ni jini, utamuona tabia zake, kwa sababu inapofika majira ya saa 7 mchana ni lazima atakwenda msikitini. Kama atakwenda msikitini, basi tambua hawezi kurudi, kwa sababu ni lazima aende katika uzao wake. Ina maana lazima asafiri aende katika familia yake akatoe salamu, maana majini wamekuwa katika utaratibu wao. Jini anapokuwa katika taratibu yao, wana taratibu ya kuto kuondoka moja kwa moja katika familia zao. Kwa hiyo hata kama atatoka dunia, atatoka katika utawala zao, atakuja duniani, lakini dunia ambayo atakuja tunasema ni dunia ya binadamu. Ina maana ataishi katika maisha ya binadamu, kwa sababu amekupenda wewe binadamu, inamaanisha ataishi maisha ya kidunia ya kibinadamu. Kwa hiyo sasa kama ataishi maisha ya kibinadamu, ina maana ataanza kuishi maisha ya tabia za nani? Za binadamu. Ina maana kama ni mtu ambaye atatumia vyakula vya kibinadamu, kama vile akiwa na wewe chakula chake hupenda kutumia sana, utakuta anapenda kutumia labda nyama, anapenda sana kutumia labda chakula chao, mara nyingi wanapenda kutumia biriani, unapenda kutumia vitu tofauti, anapenda kutumia tende, anapenda kutumia sharbati, ndio mara nyingi anakuwa anapenda kutumia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu wengi wanaoishi na majini kama waume, kama waume kwa wanawake, lakini pia kama wanawake kwa wanaume, lakini pasipo kujua kwamba ni jini. Na mara nyingi watazaa watoto, lakini si unapoishi naye inamaanisha utaishi naye kama vile kwenye ndoto. Hapana, utaishi naye maisha kama unaishi na binadamu wa kawaida, lakini pale unapomkosea, pale unapomuuzi, pale unaposhindwa kuishi katika uaminifu wa ndoa yenu au katika mahusiano yenu, ndio jini yule hubadilika. Sasa kubadilika kwake mtakuja kuona kwamba anaweza ukaishi wale watoto wakawa ni watoto wa maajabu ajabu sana, kwa sababu utakuta ni watoto ambao wanapendelea kwenda baharini. Watoto wale kwa nini wanapenda kuendelea kuelekea baharini, kwenda baharini? Kwa sababu moja kwa moja wanakuwa, unapofika nyakati ya usiku, jini huwa haachi asili yake. Inapofika nyakati ya usiku mmelala, basi yeye hutoka, yeye na watoto wake kwenda katika ukoo wake kwa ajili ya kuwatambulisha. Lakini wale watoto wanakuwa si majini kamili, wanakuwa ni majini lakini ni binadamu. Wanakuwa ni majini ambao ndani yake wana ubinadamu. Kwa hiyo majini wale watakuwa wanapendelea kwenda baharini kwa sababu ndiko kwenye koo na ndiko kwenye uzao wao na ndiko kwenye nguvu zao. Kwa hiyo wanapendelea kwenda baharini kwa ajili ya kwenda kuwaona ndugu zao. Wewe utakuwa hujui, wenda siku ya Jumanne watakwambia sisi tunataka kwenda baharini, au siku ya Jumamosi tunataka kwenda baharini. Na watoto hao wanapoenda baharini, basi wanakuwa na furaha zaidi. Basi utambue unaweza ukawa unaishi na kiumbe huyo jini pasipo wewe kujua. Na mwanajini huyu unapokuwa naye, kama wewe ni mwanamke, basi tambua utakuwa na mafanikio sana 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 sana, na utakuwa pia una mali nyingi sana. Lakini pia kama ni mwanamume, basi na wewe utakuwa ni mtu ambaye unaishi katika mafanikio sana, utapata pesa nyingi sana, mambo yako yatafunguka sana, na watu watakuheshimu sana, na watu watakuona ni mtu wa tofauti. Na mara nyingi watapenda kukuita maalim. Watatumia kukuita maalim. Kama ni mtu ambaye unafanya ibada sana, utaona ah, yule ni maalim bana, we ni maalim bana, we bwana ni sharifu bwana, kwa sababu una nguvu fulani ndani yako ambaye tayari unaishi na kiumbe huyo, na kiumbe huyo ndio anakuvisha yale mamlaka na utawala alionayo wewe, kwa sababu anataka uwe na heshima ya juu na utapata mafanikio sana. Lakini sasa shida kwamba unapokengeuka au unapofanya makosa, ndio shida inakuja hapo, kwa sababu anapoondoka au anapokuacha, basi utambue utapata tabu sana. Ndio wale ambao wanapoachwa na mwanaume unajikuta ni mtu ambaye huwezi Pata mahusiano tena, au unakuta unaumwa sana mpaka unapelekea kifo, au unapata maradhi hujui maradhi hayo yametokea wapi. Utaumwa kwa muda mrefu mpaka utashangaa umepoteza maisha, kwa sababu ulianzisha mahusiano na jini, jini yule ukamkosea. Anapoondoka basi atakuachia matatizo, atakuachia matatizo, hata kuacha ukiwa salama, kwa sababu ataondoka na kinyongo, ataondoka na hasira na wewe, basi atakuachia wewe, utatahabika duniani mpaka utakuwa mwanzo wako wa kuaga dunia. Lakini wengi wameingia kwenye changamoto za namna hiyo, wameingia kwenye ndoa, mahusiano pasipokuwa wanaingia na watu wa namna gani, au hawajui wanaingia na viumbe wa namna gani, kwa sababu humjui na hauwezi kujizilisha kwako, na atavaa umbile la binadamu na ataishi na wewe hata miaka 20 30. Utambue majini wamejahaliwa kuishi umri mrefu. Mjini mdogo anaishi miaka 300, huyo ndio jini mdogo. Kwa hiyo naomba muweze kutambua kwamba majini wamejahaliwa kuishi miaka mingi sana, na tunaishi nao na wanaishi katika maumbile ya binadamu. Sasa unapokuwa na jini huyo utapata mafanikio sawa, lakini utambue unapokosana naye akaamua kuondoka katika maisha yako ya kibinadamu akarudi katika maisha yake ya kijini, mara nyingi wanakuwa hawakuachi ukiwa salama, wanakuachia laana, wanakuachia matatizo ambayo yatakupelekea wewe kutahabika maisha yako yote mpaka utapoteza maisha, kwa sababu uliishi naye na yeye ameingia hasira na chuki, anakuachia, hawezi kukuacha uishi kwa amani. Karibuni sana, naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, naomba msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kucomment, kwa sababu mnapo subscribe mnasababisha ujumbe na elimu iweze kuwapata watu tofauti tofauti, na pia tuweze kusaidia watu tofauti tofauti. Wenda wewe, wenda ndugu yako, wenda jirani yako alipata mkasa wa namna hiyo, na wenda mnaishi katika maisha ya namna hiyo, hamjaweza kujua. Wenda unaweza ukajua kwamba unaishi na kiumbe huyu tayari umeshazaa naye na tayari ameanzisha naye familia na wewe, na wenda si mbaya, ila unapofanya makosa huwa mbaya zaidi, kwa sababu anatoka na chuki na hasira na wewe, na ndio kuonyesha ile nguvu kwamba yeye ana uwezo mkubwa zaidi ya binadamu. Naitwa Dr. Mama Kavumo, karibuni, asanteni sana.